Hii ni sauti kutoka GRC Ubungo Riverside, mji wa makimbilio kwa mzee wa upako.
Sasa umekutana na Mungu wa Abrahamu, amekuwa Mungu wako na umekuwa mtu wake. Kokote unakoenda atakuwa na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya!
Ni leo Alhamis tarehe 25 mwezi wa 4 saa 9 alasiri na kuendelea. Ni siku 8 za kongamano maalum la maombi na maombezi. Ni siku 8 zilizojaa nguvu za Mungu. Ni siku 8 za uweza, udhihirisho, uponyaji, ufungulivu na utajirisho.
Nilikuja hapa nikiwa kweli sina kitu kabisa. Sina kitu, yani hata hela ya mafuta 10,000 nakosa. Nikipata ni shughuli. Lakini kwa sasa hivi mchungaji aliniita hapa, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 12, kama mwaka na nusu umepita sasa. Akanitamkia mema, akaniambia binti yangu utapata pesa nyingi nyingi sana, na kweli nimezipata, na mafanikio ninayo makubwa, na nyumba na gari aina ya Prado na gari aina ya Harrier new model.
Nilikuja hapa sina kazi. Mzee wa upako akaniambia naenda kushika hela za nchi mbalimbali. Na nilikuja kwanza sina kazi, sina mume, sina mtoto, kila nikipata mimba zinaharibika. Mzee wa upako akaniombea kwanza kuhusu kazi. Akaniambia naenda kushika hela za nchi mbalimbali. Kwa hiyo nilipokuwa nafanya zile kazi za nje, nikawa natembea nchi nyingi nyingi, na kila nikishika hela fulani nakumbuka maneno ya mzee wa upako.
Nikafika hapa mbele, mchungaji akachukua pochi yangu akaniambia, kuanzia leo utakuwa sio mtu wa kuombaomba tena, utakuwa mtu wa kujaa wewe mwenyewe, utaishia kuomba kuanzia siku hii ya leo. Akachukua na pochi yangu akaishika, akaibariki. Namshukuru Mungu, nimefanikiwa toka siku aliyosema, sikuwahi kuomba mpaka leo. Namshukuru Mungu. Nashukuru Mungu nimejenga nyumba 4.
Namshukuru Mungu nimeweza kujenga nyumba kwa miezi 4. Kama hapa Kisukuru wanakuita Makoka. Kisukuru hapa. Nimejenga miezi 4 na nimehamia kwangu tarehe 31.
Hekta milioni 73. Lakini pia baba, mimi ni mkulima. Nililima ekari 40 nikapata gunia 900.
Jumapili iliyopita, wiki ya pili nikaenda kupata nyumba, nikanunua nyumba. Mtu kanipa, nikanunua nyumba Arusha. Ninao mpaka leo. Sasa sio mazingaombwe, ni kitu cha kweli. Wewe ni kuamini tu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Kupitia upako wa mzee wa upako nimepata mtoto, leo naitwa mama. Nashukuru sana Mungu. Na mimi leo nanyonyesha. Nimechekwa sana, wameniongea sana. Walinicheka sana.
Nimepata mtoto, yani nilikuwa nasema tushike sasa nimeshika safari nikaja huku kutoa ushuhuda wangu. Watoto watatu sasa hivi.
Nilikuwa sijapata mtoto, yani nilikuwa sijawahi hata kubeba mimba toka nimeolewa, nikiwa nimeolewa mwaka 99 mpaka mwaka jana, mwaka juzi. Mzee wa upako akaniambia, akasema kuna watu watakwenda kupokea mtoto. Ulikuwa mwezi wa 9. Akasema kuna watu hapa ambao wana watoto watapokea mimba, watapata mimba. Na mimi nikasema Bwana Yesu, naomba niwe mmoja wa hao ambao watakaopokea hiyo baraka. Kweli kufikia mwaka jana nikaanza kuumwa, mara nikaenda kucheki, wakaniambia una mimba, ijapokuwa nilikuwa siamini. Yaani kwa sababu nimekaa ni muda ambao yani muda mrefu na kuombea, nimeombewa sana.
Kijana anajisaidia kwa magongo, anamfikia mchungaji Anthony Lusekelo Katapila. Nguvu ya upako inamshukia.
Baada ya upako, maajabu yanashuhudiwa. Mtoto anaweka magongo pembeni, anavua baadhi ya visaidizi katika miguu yake.
Sababu yeye namtumikia, namsifu yeye.
Sasa anakanyaga mwenyewe, anatembea mwenyewe, tena kwa mwendo wa kasi. Upako kutoka kwa mchungaji Katapila Anthony Lusekelo umebadili ghafla maisha ya kijana huyu. Upako umekuwa sehemu ya matumaini mapya, na haya ni magongo ambayo aliyatembelea awali, ambapo baada ya kuonana na Chief Mwantembe, mzee wa upako Anthony Lusekelo anatembea mwenyewe na magongo yamebaki kuwa ni historia kwake.
Mungu ni mpendo, apenda.
Katika juma la kwanza ni kuanzia leo Alhamis tarehe 25 mwezi wa 4 saa 9 alasiri na kuendelea. Ijumaa ya tarehe 26 mwezi wa 4, Jumamosi ya tarehe 27 mwezi wa 4 na Jumapili ya tarehe 28 mwezi wa 4 2024 saa 9 alasiri na kuendelea. GRC Ubungo Riverside kwa mzee wa upako Chifu Mwantembe Katapila Chuma cha Reli Anthony Lusekelo akishirikiana na watumishi wa Mungu wa jiji la Dar es Salaam anakuletea siku 8 maalum za maombi na maombezi. Kataa kuwa maskini, kataa kuwa mkia, kama neno la Mungu linavyosema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 4, lakini hawatatoka masikini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako umiliki, iwe urithi wako. Je, unafanya kazi na husogei kiuchumi? Je, unafanya biashara hauoni ongezeko, unarudi nyuma? Je, unakopa na mkopo wako unapotea, huoni matokeo? Je, kwenye familia yako hakuna anayesogea kielimu, biashara na uchumi? Je, umri wako unasogea na hujaoa ama kuolewa? Lazima katika siku 4 hizi za kwanza kuanzia leo Alhamis tarehe 25 mwezi wa 4 saa 9 alasiri na kuendelea uone mabadiliko. Kama ni biashara yako ilikuwa inazama, itaibuka tena. Kama ni ndoa yako ilikuwa inayumba yumba, itasimama tena. GRC Ubungo Riverside kwa mzee wa upako, ufungulivu ni lazima. Kwa dua, sala na maombezi, kazi kwa bidii. Kataa kuwa masikini, kataa kuwa mkia, kataa kuwa mgonjwa. Leo Alhamis tarehe 25 mwezi wa 4 saa 9 alasiri na kuendelea. Ijumaa ya tarehe 26, Jumamosi tarehe 27 na Jumapili tarehe 28 mwezi wa 4 2024 saa 9 alasiri na kuendelea. Popote unakotoka, panda gari moja, yaani gari moja tu. Unayetoka Gongo la Mboto ni gari moja tu. Mbezi Kibamba, Kibaha ni gari moja tu. Wewe wa Mbagala, panda gari moja tu. Hata wewe wa Buguruni, Ilala, Kinyerezi, Tabata Bima, Barakuda, Kimanga ni gari moja tu. Boko, Bunju ni gari moja tu. Na unashuka Ubungo Riverside. Na ukishuka Ubungo Riverside utaona bango kubwa lenye picha ya mzee wa upako. Hapo karibu na daraja la Kijazi utaona gari zetu zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda. Ni Toyota Hardtops pamoja na Hiace zitakuchukua bure kabisa kwa mzee wa upako. Kwa maelezo tupigie 0769 11 21 29. GRC kwa mzee wa upako ni mji wa makimbilio.